Subscribe Miujiza TV. Karibu katika habari za Miujiza TV, na hii ni Miujiza Habari. Mwili wa kijana ambaye anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka takriban 25 hadi 30 ambaye bado hajafahamika umekutwa kwenye eneo la mtaro, mtaa wa Oysterbay wilayani Babati mkoani Manyara. Mwili huo umekutwa ukiwa na majeraha sehemu mbalimbali, mgongoni, shingoni na usoni, hali ambayo imefanya iwe vigumu kutambulika. Wananchi na baadhi ya wakazi mbalimbali wa eneo hilo wameeleza masikitiko yao kuhusu tukio hilo, huku wakiomba serikali na vyombo vya usalama kufanya uchunguzi kwa kina kuhusu tukio hilo. Hata hivyo, jeshi la polisi mkoani Manyara lilifika eneo hilo la tukio na kuchukua mwili huo kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Miujiza TV inaungana na Clouds TV kukuletea wakazi wa Oysterbay wilayani Babati mkoani Manyara wakieleza hisia zao na kutoa ushuhuda kutokana na tukio hilo.
Joseph Gaimu. Mimi nilikuta watu wamekusanyika. Nilipouliza wakasema bwana kuna mwili wa mtu uko ndani ya daraja. Kwa hiyo ilibidi tusubiri polisi waje waone nini kimetokea. Kwa hiyo ametolewa pale, tumemwona. Mimi sikumfahamu ni wa wapi, lakini
anaonekana na majeraha makubwa wapi na wapi?
Anaonekana mgongoni, kwenye kichwa, shingo, vitu kama kisu kimetumika hivi, kali, cha kali.
Mwili umeisha kabisa.
Mwili umeumia. Polisi wanajua wajibu wao. Polisi wanajua wajibu wao, watafanya uchunguzi. Tutahakika kwa imara jeshi letu la polisi watapatikana waliohusika na jambo. Kwa vyovyote vile watapatikana.
Asante sana.
Kwa majina yangu naitwa Fredrick William Mole, ni mkazi wa mjini kati hapa. Nimepita katika pita pita yangu kwa sababu mimi kazi yangu ni usafirishaji. Nimekuta mkusanyiko wa watu, ila katika na mimi kuja kushangaa pale nikaja tukawa tumegundua kuna mwili wa mtu ulioko chini ya daraja. Mtu huyo ni kijana anayekadiriwa kuwa na miaka 25 mpaka 30, ila ukiangalia ule mwili ni mtu aliyoshambuliwa kwa sababu mwili wote una majeraha kila sehemu na ameumia sana sana sehemu za kichwani. Ila ushauri wangu mimi kwa watu wenye wanafanya vitu kama hivi, vitendo kama hivi ni vitendo vya kikatili. Mtu anapofanya kosa, kuna jeshi la polisi ndo mahali ya kuwafikisha watu kama hawa, na kama ni mtu ameamua tu kufanya hivyo kwa sababu ya mambo yake binafsi, si tunaomba jamii wasifanye matukio kama haya, kwa sababu matukio kama haya yanaumiza. Sasa hivi huenda ndugu zake wanamtafuta juu aliko. Ukiangalia pale sura haionekani, sura imepotea kwa sababu ya kushambuliwa, kaumia sana. Mira yangu kwa Watanzania wenzangu wasifanye matukio kama haya. Matukio kama haya yanaumiza na yanasikitisha. Hivyo basi mimi nawaomba raia wenye tabia kama hizi wajaribu kuwa na mioyo ya kibinadamu, kwa sababu ni binadamu mwenzetu, hata kama labda ana matukio yake tu au ana tabia zake mbovu mbovu. Raia yangu, tusichukue sheria mkononi. Tunapokutana na matukio kama haya tujaribu kuwakamatisha kwa polisi au tujaribu kuwa na subira, kwa sababu ukiangalia huyu mtu kaumia, yani kaumia, hata ndugu zake sasa hivi huenda hawajui alipo. Hivyo basi tujaribu kupambana na matukio kama haya kikatili. Unapoona vitu kama hivi tujaribu kutoa taarifa. Hiyo ndo rai yangu kwa jamii inayotuzunguka.
Inaonekana ameumia maeneo gani na gani?
Kwenye mwili wake, yani kimsingi kaumia mwili mzima, kwa sababu mgongo wote umeburuzika, usoni ukiangalia uso umechakaa kabisa hapa, ukiangalia ana kovu, ana shimo kabisa hapa kama vile kachimbwa na kitu. Na watu hapa nimejaribu kusikiliza watu tofauti tofauti, watu wanakuambia ni ajali ya gari, lakini watu wengi wanasema sio ajali ya gari, ni mtu yani ile ni, yani ni shambulio, yani nikashambuliwa, na hata kama ni kushambuliwa hajashambuliwa na mtu mmoja. Hivyo basi mira yangu wa jeshi la polisi wachunguze hili tatizo, na watuhumiwa wakikamatwa basi wafikishwe kwenye vyombo vya sheria, kwa sababu hakuna sheria ya nchi yetu inayoruhusu kumfanyia mtu kitendo kama hiki. Ni kitendo cha kikatili. Mbaya zaidi, wamemvua nguo zote, amebakizwa uchi wa mnyama. Hivyo ni vitendo vya kikatili na ni udhalilishaji. Mimi naomba jeshi la polisi wafuatilie jambo hili hapa. Mikono, miguu inaonekana, mikono ipo, miguu ipo, yani viungo vyake karibia vyote vipo, ila kwa huku ndani hatujamkagua sana kutokana na alivyoharibika, hatujajaribu kumkagua sehemu zingine, ila hivyo viungo vinavyoonekana vyote vipo. Mimi nimejisikia vibaya.
Subscribe Miujiza TV.